Hello guys, mambo vipi? Matumaini yangu ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa na Haji Sunday Manara, sijui yeye tumuite kaka wa taifa. Baada tu ya Haji Sunday Manara kuianza safari yake ya kuelekea Marekani, Mange Kimambi ameibuka na haya. Amekuja na kuandika moja ya ujumbe ambao anamwambia Haji Sunday Manara moja kwa moja, akisema kwamba nakusubiri uje tumalizane. Mange Kimambi anamsubiri Haji Sunday Manara afike Marekani ili waweze kumalizana. Lakini Haji Sunday Manara na yeye ameweza kumjibu Mange Kimambi baada tu ya kuiona posti hiyo akisema kwamba nakusubiri uje tumalizane. Manara amekuja akasema kwamba mnanishauri kitu gani? Nikutane naye? Nimfanye nini? Maana mimi ndio mtu kaniposti mara nyingi na kunizushia sana kuhusu kuchafua hali ya hewa. Akaendelea kwa kusema kwamba au nioe tu yeye tupate kulea watoto. Akaendelea kusema kwamba atakubali masharti yangu ya kutodhihaki viongozi wangu, maana mimi kwa CCM huna la kunieleza. Akaendelea kwa kusema kwamba ataniposti tena kwa umbea umbea wake nikichafua hali ya hewa au atamezea. App yake ni control mimi. Atakubali anenepe japo aongeze kishepu chake, maana mimi ni Mwafrika, nataka vinyamanyama kidogo mwilini. Akikubali hayo, kitu chochote kinaweza kutokea. Unaambiwa anything can happen. Anakuambia Haji Sunday Manara akikubali masharti ambayo ameyaweka hapo kuwa ili aweze kumuoa asitukane viongozi wa chama cha CCM, lakini app yake ampe yeye I control, anaweza akamoa. Moja ujumbe ambao amemuandikia Haji Sunday Manara kwenda kwa Mange Kimambi akijibu tu baada ya kusema kwamba anamsubiri waje wamalizane. Sasa maoni ni mengi sana, kina Wema Sepetu wamo humo wameandika maoni yao. Hebu acha tupitie maoni yao, wanasema nini kwenye viwanja vya komenti, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini baada ya kusikia mambo yanayoendelea huko kwenye safari ya Haji Sunday Manara akiwa anasubiriwa kwa hamu nyingi sana na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi ili waweze kumalizana, ili waweze kumaliza tofauti zao. Wema Sepetu bana amekuja kuandika moja ya komenti yake akisema kwamba mimi ukinichapia makwenzi matatu tu nitashukuru, maana ni dada yangu yule, mwisho wa siku sema kwenzi sio mbaya, ama ana miayusho mingi sana naye. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukasirika sana. Ni kwamba anamuomba Haji Manara wakikutana basi amkande kama kwenzi tatu tu, kwa sababu yule ni dada yake, ila tatizo la Mange Kimambi ana miyayusho mingi mingi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Haji Sunday Manara akamjibu Wema Sepetu akasema ya kwamba au ni mkule tu, maana anaboa mno, hata hajui sisi wengine ni watu wake kabisa. Akaweka emoji zake za kucheka. Anaboa sana Mange Kimambi. Hafahamu wengine ni watu wake kabisa, watu wa karibu kabisa. Lakini huyu hapa akasema Batuli akaja akaandika akasema kwamba kapu yenu itakuwa inachafua hali ya hewa kutwa mara tatu kama Panadol. Kaeka emoji za kucheka, kaeka emoji za kukimbia. Haji Sunday Manara, Mange Kimambi, tuanzeni michango jamani, tuanze michango za kuwachangia watu hawa wawili ili waweze kufunga ndoa, Mange Kimambi na Haji Sunday Manara. Sasa wote ni Waswahili, Mswahili kakutana na Mswahili mwenzake. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema mwibie lile wigi lake lina umri wa mtoto ambaye yupo la saba. Wigi la Mange Kimambi unaambiwa lina umri wa mtoto ambaye yupo la saba A. Kwa hiyo Haji Manara ukikutana naye we mwibie tu hicho kitu.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kutana naye chafueni hali ya hewa wote tuwakute kwenye apuni jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mcheki Sadam Kingi ni Mtanzania mwenzetu ana akiba ya Mkongo, akaweka emoji za kucheka. Lakini Haji Sunday Manara akasema ndio maana vijana wa sasa hamna nguvu, umri wako na unawaza Mkongo, mimi dia ni kipindi niko na eji kama hiyo, fimbo 10 kwa siku, kuku wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jitahidi upige picha ile asubuhi mmeamka, anaenda bafuni kuoga. Mkikutana jitahidi ili mpige tu picha asubuhi akiwa anaenda kuoga. Yote tisa, ila hakikisha umevaa lile dela, amevaa lile dela lake la kuchambia. Unaambia ni yote tisa, hakikisha awe amevaa lile dela lake la kuchambia. Mpige kuni na viboko vyake kabisa. Anazingua sana dada yetu huyu, toka aende huko anaumwa bipolar. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Haji Sunday Manara. Wewe andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.